Ni katika kituo cha mabasi ambapo unakutana huyu hapo mwanamke ambaye ana nywele ndefu kama maisha ya kobe na mkononi mwake amebebelea begi kwa sheria kwamba anataka kusafiri. Hii hapa movie yetu itaangazia zaidi wanawake wawili, yaani huyu hapa Sara pamoja na Jesse, na wote wapo katika harakati za kutaka kusafiri. Jesse ni mjamzito na ana mimba kubwa tu ambayo anatarajia kujifungua muda wote ule kuanzia sasa. Ili hapa begi ambalo likokota limefanana kwa kila kitu na lile pale la Sara. Yaani ikitokea imewekwa pamoja hivi waambiwe yatofautishe uwezi hata kidogo, maana yanafanana ni hatari. Jesse akampatia kondakta begi lake na kondakta akaliweka kwenye buti ya gari. Sara naye akaja na begi lake na kuliweka mle mle kwenye buti ambapo kuna begi la Jesse. Wakati huo Jesse ametulia zake kwenye siti anasubiri gari lianze safari. Punde si punde Sara akatimba ndani ya gari na kwenda kukaa siti moja na Jesse. Jesse ni kama nzi waga chelewe kumzoea mtu. Haijalishi ni mgeni ama nani, yeye baada ya muda mfupi tu tayari ameshakuzoea. Anapepeta mdomo kama ankutii. Ana maneno mengi kama dalali. Muda mwingine anaongea vitu ambavyo hata hajaulizwa. Mara sijui nyumbani ana tray sita za mayai na ajua atazimaliza lini. Muda wa kuondoka gari ukafika na safari ikaanza. Jesse anasema kwamba alikuja huko kwa ajili ya kuwasalimia wazazi wake na amekaa kama wiki 2 hivi na Rendo anarudi nyumbani kwake. Safari ilikuwa ni ndefu, ni kama ya masaa 3 hivi mpaka Sara akapitiwa na usingizi akalala. Safari ikafika ukomo na abiria wote wakashuka. Akabakia Sara tu peke yake ambaye alikuwa bado amepitiwa na usingizi mpaka muda alikuwa hajaamka. Jesse akataka kumwamsha lakini baadaye akaamua kumwacha tu baada ya kuona kama vile itakuwa bugudha. Jesse akashuka akaenda kuchukua begi lake na kuanza kulikokota kuelekea nyumbani kwake. Amefika tu kwake, kabla hajaingia ndani akaamua kumpigia simu mume wake na kumtaarifu kwamba amefika salama kabisa. Mume wake mdau hapa amesafiri, yupo nje ya nchi kwa ajili ya mambo ya kibiashara. Na siku ya kurudi pia julikani kwamba atarudi lini. Maana mambo ni mengi kama ambavyo unajua wafanyabiashara wana mambo mengi, wako bize. Kutokana na uchovu wa safari, Jesse akajikuta amesahau simu pale nje kwenye bembea na kuingia ndani bila simu. Moja kwa moja akaongoza mpaka chumbani akiwa na begi. Na muda huo hapo ilikuwa ni muda wa kunywa dawa, maana kuna dawa ambazo kapewa hospitali, aliambiwa kwamba awe anakunywa kila baada ya masaa 4 ili kuweza kumlinda mtoto ambaye yuko tumboni asiweze kupata madhara. Sasa ile anataka tu kufungua begi achukue dawa anywe. Mara akasikia mlango uko unagongwa nje. Akaamua kutoka kwenda kuangalia ni nani ambaye anagonga mlango muda huu. Ili anafungua mlango anakutana na Sara. Bibi Sara anasema kwamba ulichanganya ukachukua begi langu ukaacha la kwako ili hapa. Jesse anasema oh, samani. Kweli nilijichanganya, si unaona jinsi ambavyo yanafanana. Karibu basi hata ndani usubiri nikakuchukulia begi lako. Na kweli Sara hakuwa na hiana akakaribia ndani. Lakini Jesse akaona si sawa mgeni aje na kuondoka bila kupata chochote kile, akaamua kumpatia kinywaji ili aweze kupoza koo. Kule chumbani begi la Sara linaonekana likivuja damu na kuangukia kwenye kapeti. Wakawa wanakunywa unywaji huku wanapiga vistori vya hapa na pale, na kama ilivyo kawaida ya Jesse kuuliza uliza vya maswali ndo jadi yake. Basi akamuuliza bibi Sara kama kaolewa. Bibi Sara anasema hapana, sina mume, lakini na mtoto mmoja wa kike ambaye nilizalisha baadaye nikaja kutelekeza. Na mtoto huyo kwa sasa ni mgonjwa, yuko hospitali na ameshindwa kuanza matibabu kwa sababu pesa ya matibabu sina. Kwa hiyo inabidi nitafute nipate pesa ili niweze kwenda kumtibia, na sijui kama nitafanikiwa kuzipata hizo pesa. Nahisi kabisa mwanangu atafariki tu kwa kukosa matibabu. Jesse akamtia moyo Sara na kumwambia usiseme hivyo, Mungu atamsaidia tu, atapona. Sara akabaki tu anahuzunika, anasema sidhani kama atapona, maana hali yake ni mbaya, nywele zote zimenyonyoka, afya yake ni mbovu, kadhoofika. Ya, hata sielewe nini nifanye. Hebu nipatie begi langu mimi nisepe, maana hapa nimekaa sijielewelewi, naona kichwa kimepata tu moto yani. Jesse akawa anaelekea chumbani kwenda kuchukua begi la Sara. Ile anatupa jicho kwenye kapeti anakuta kuna matone ya damu. Akawa anajiuliza hii damu ya nini? Na imetoka wapi? Na nani kaileta? Lakini maswali yake yote ambayo alikuwa amejiuliza hakuweza kupata jibu hata moja. Akaamua kufungua begi ili angalie ndani kuna nini, maana inavyoonyesha kabisa kwamba hizi hapa damu zimetokea kwenye hili begi. Ili anafungua tu anakutana na bichwa liko ndani ya begi alafu limevingilishwa ndani ya mfuko wa nailoni. Wewe, nakwambia bibi alishtuka, ilibaki kidogo tu moyo utoke mdomoni. Akapiga makelele. Na Sara kule sebuleni ambapo alikuwa yupo alikuwa amezisikia zile kelele. Jesse fast akafunga begi na kurudishia vile vile kama ambavyo lilikuwa. Maana tayari ameshagundua kwamba huyu hapo mwanamke si mtu mzuri hata kidogo. Sara naye akaja mpaka chumbani kumuuliza Jesse kuna kitu gani kimetokea, mbona amesikia makelele? Jesse akasema hamna kitu, nilikuwa tunajisikia kizunguzungu, nataka kuanguka, kwa hiyo nilikuwa napiga kelele uje kunisaidia. Lakini bibi Sara si mjinga, kuna kitu tayari ameshahisi kuhusiana huyu hapa Jesse. Akachukua begi lake na kusepa. Jesse kuona Sara tayari ameshaondoka, akaelekea chumbani kwake kwenda kuangalia simu ile wapigie mapolisi kuambia kwamba kuna mwanamke amekata kichwa cha mtu na kukiweka kwenye begi lake. Akawa anaangalia simu huku na kule, lakini haioni. Alitafuta kila sehemu ambapo anahisi labda atakuwa ameiweka, lakini hakuweza kufanikiwa kuweza kuipata. Na ikumbuke alipofika tu kutoka safari ile pale, simu yake alikuwa amesahau pale nje kwenye bembea.
Jesse akiwa anaendelea kutafuta simu yake, mara Sara kagonga dirisha na kumwambia kwamba simu yako hii hapa ambayo unaitafuta, ulikuwa umesahau hapa nje kwenye bembea. Da! Jesse alishtuka maana hakutarajia kama mpaka muda huu hapa bibi Sara alikuwa bado hajaondoka. Sara akawa anamwambia Jesse, toka nje uje uchukue simu yako hii hapa, mimi nataka kuondoka bwana. Lakini Jesse akawa anakataa, anasema wewe weke tu hapo nje, mimi nitakuja kuichukua. Hapa hata ungeokoa lazima ungeogopa tu. Wewe je, tunalikuta katika begi lake lina kichwa cha mtu, alafu eti linakuita utoke nje, utatoka kweli? Vipi kama na wewe anataka kukate? We! Sara kuona Jesse hataki kutoka nje kuchukua simu yake akapata hasira na kuipasua pasua na kuitupia huko mbali. Ameshagundua kwamba Jesse alifungua begi lake na kukiona kile pale kichwa ambacho alikuwa amekihifadhi mle kwenye begi. Kwa muda huu hapa Sara anamhitaji Jesse kwa namna yoyote ile. Mwana tayari ameshakiona kile pale kichwa, kwa hiyo anaweza kwenda kuripoti polisi na yeye akaingia matatizoni. Sara amechanganyikiwa mbaya mbovu. Yaani hapa kilichobaki tu akawa anaendelea kumshawishi Jesse aweze kutoka nje. Lakini Jesse akawa anakataa, anasema unataka nitoke kwani mimi sijui ambacho nataka kukifanya. Wasi unataka nibudule kama ambavyo umembudulu yule ambaye umemkata kichwa na kumweka humo kwenye hilo begi. Alafu sitaki kuendelea kukuona hapo nje kwangu, ondoka sasa hivi. Mume wangu akifika kikukuta hapo na kuambia utajuta wewe. Bibi Sara anasema wewe ongea tu uwezavyo, lakini mimi hapo nje siondoki. Utachagua mwenyewe kutoka ama kubaki humo ndani. Maana zile pale dawa ambazo ulipewa unywe kila baada ya masaa 4 nipo nazo mimi hapa. Na ukisema tu usinywe kwa wakati, basi jua kabisa huyo hapo mtoto ambaye yuko tumboni anaweza kupata madhara. Kwa hiyo utachagua mwenyewe utatoka ama utoki. Bibi Jesse kusikia kwamba zile pale dawa zipo kwa Sara, hakuwa na namna yote ile zaidi ya kuamua tu kutoka nje. Sara anamwambia Jesse kwamba anajua ulifungua begi na ukakiona kichwa ambacho kilikuwa ndani ya begi unabisha. Jesse akakubali tu kwamba alifungua begi na mbicho akauona. Bibi Sara anasema kama ulikiona kichwa kwenye begi basi kuna jambo moja hivi nataka unisaidie. Nataka mimi hapa nawe tuongozane kwenda kutupa hiki hapa kichwa kwenye tindikali kiweze kuyeyuka tupoteze ushahidi. Na hutakuwa na chaguo jingine zaidi ya kukubali tu. Maana ikitokea mimi hapo nimekamatwa, basi jua na wewe hapo lazima tu uingie matatizoni. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ulivyokuwa unafungua zipu ya begi zile pale fingerprint zako zimebaki kwenye zipu. Kwa hiyo akichukua fingerprint na kwenda kuzipima lazima tutajulikana kwamba ni zako wewe. Kwa hiyo moja kwa moja pia nawe utahusika katika kuwapa msala, si mimi tu peke yangu. Na ndio maana nikakwambia tushirikiane tukakitupe pamoja kwenye tindikali tupoteze ushahidi. Maana tukitupa mle kwenye tindikali, tindikali ina asili ya kuyausha vitu. Kwa hiyo na kichwa pia lazima kitayeyuka na ushahidi utapotea. Lakini kama hutaki ni wewe, dawa zako nipo nazo. Lakini pia nikigundulika kwamba kichwa hiki hapa kiko kwenye begi, mimi nikikamatwa, basi jua kwamba ambaye nitakuwa matatizoni si mimi peke yangu na wewe pia. Kwa hiyo inabidi ufikirie pia kuhusiana na hilo, sawa? Alafu pia kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nimesahau kukuambia. Hicho hapo kichwa ambacho ulikuwa umekiona kwenye begi ni cha babu wa mtoto wangu. Najua utakuwa unajiuliza kwamba ilikuwaje kwaje mpaka nikamkata kichwa na kukiweka kwenye begi. Ilikuwa hivi, baada ya kumpeleka mwanangu hospitali akapate matibabu ya kansa ya damu, nikaletewa bili ya matibabu ambayo itakuwa nilipe ndipo mwanangu aanze kupata matibabu. Na wakati huo nilikuwa sina pesa hata senti. Nilichokifikiria kwa haraka haraka ni kwenda tu kwa babu wa mtoto wangu kumwelekeza hali halisi ya mtoto jinsi ambavyo iko. Nikamwambia binti yetu anaumwa, yuko hospitali anasumbuliwa na kansa ya damu na pesa ya matibabu hakuna. Kwa hiyo kitu ambacho kimebaki hapo ipatikane pesa ya matibabu ndipo aanze kupata tiba. Jibu ambalo nipatia mpaka leo nikikumbukaga huwaga naumia mno. Aliniambia kwamba kwanza iwapo kansa hajampatia yeye, kwa hiyo mambo ya usumbufu sumbufu hataki, na akaniamuru niondoke mara moja, la sivyo atanifanya kitu kibaya. Mimi nikiwa pale naendelea kumshawishi aweze kunipatia pesa nikamtibu mwanangu. Nikashangaa mtu anaenda kuchukua bunduki na kuanza kunirushia risasi. Lakini kwa bahati nzuri hakuweza kunipata risasi hata moja. Akaona itoshe, akaenda kuchukua bisu na kuanza kunifukuza huko na niwinda, nataka nichinjilie mbali huko. Mimi katika zile pale harakati za kuweza kujipambania mwenyewe nisiweze kuuawa, nikampiga teke la sehemu za manaogeo akaanguka chini na kujigonga kwenye kichwa akaanguka. Kutokana na ile pale paniki ambayo nilikuwa nayo ya kuogopa kuuawa, nikakuta kile pale kisu ambacho alikuwa anataka kunichinjia, nikamkatia kichwa na kukinyofolea mbali huko. Nikachimba kaburi, nikazika kiwiliwili na kichwa nikakibeba. Nikataka kwenda kukipeleka kwenye tindikali nikakitupia kwa kiyayuke nipoteze ushahidi. Na ndio maana hata hapa safari ambayo imenileta huku nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kuja kukiyayusha hichi hapa kichwa ambacho kipo kwenye begi. Lakini ndio hivyo tena, wewe mnoko umekiona. Nadhani mpaka hapo utakuwa umejua nini chanzo cha kukata kichwa cha baba wa mwanangu. Wala ikuwa kwamba nilikuwa nimekusudia kufanya hivyo, lakini ndio hivyo tu, katika harakati za kujitetea nikakuta nakata kichwa. Jesse akaambiwa kokote lapo begi ambalo lina kichwa elekea huko kwenye kiwanda ambacho kinazalisha kemikali ukakitupe hicho hapo kichwa ili kuweza kupoteza ushahidi. Da, namuonea huruma bibi Jesse wa watu. Mimba yenyewe kubwa hiyo kachoka. Kitumbo si mnaona wenyewe jinsi ambavyo kimejaa, ndio unaweza kusema ameficha bakuli kwenye gauni.
Lakini ndio hivyo tena, kuwa na namna ikabidi tu wakubali, wakaanza kuelekea huko katika hicho kiwanda kwenda kutupa mbicho ambao upo kwenye hilo begi. Wakafika kiwandani na kuelekea mpaka kwenye kinu cha kemikali. Bibi Jesse akaamuliwa kwamba atoe hicho kichwa kwenye begi na kukitupia kwenye kinu cha kemikali. Jesse hakuwa na namna, akauchukua mbicho kwenye begi na kuutumbukiza kwenye kinu cha kemikali. Chubui, mbicho kwanza kutokota na kuyeyuka kabisa na kupotea. Baada ya zoezi kuwa limekamilika, wakaanza safari ya kurudi kule nyumbani kwa Jesse. Kwa hiyo kwa sasa wawili hao wote wapo huru. Hata ikitokea Bibi Jesse ameenda polisi wetu kwenda kumsemelea Sara kwamba aliua mtu na kichwa chake kakikata kakiweka kwenye begi, lazima tu polisi watamwambia kwamba ushahidi ukuwepo hicho kitu ambacho unakizungumza. Jesse lazima tu atakosa ushahidi kwa sababu ushahidi ndio ulikuwa kile pale kichwa, na tayari kwa muda huu hapa kimeweka kwenye tindikali kimeyeyuka. Kwa hiyo ushahidi hakuna tena. Bibi Sara baada ya kuona ili hapa swala ameshalimaliza kwa akili ya namna kubwa sana ambayo hata serikali ifenyeje iweze kujua kwamba yeye ndo ambaye aliua, akamwaga Jesse na kumwambia kwamba kwa sasa yeye anaondoka na kwenda kutafuta pesa ya kuweza kumtibia mwanaye, maana mpaka muda huu hapa atakuwa anasubiriwa apeleke pesa ndipo mwanaye aanze kupata matibabu. Bibi Sara taratibu akaanza kupiga hatua akishia zake. Kitu pekee ambacho kwa sasa kinamuumiza kichwa ni wapi ambapo ataenda kupata hizo pesa za kwenda kumtibia mwanaye, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu yeye ni fighter, mpambanaji, atafanya namna yote ili aweze kupata pesa mwanaye aweze kuendelea kubaki hai, maana anampenda mwanaye kuliko hata wali maharage. Baadaye Jesse akaja kugundua kwamba kile kichwa ambacho alikuwa amekikata Sara na kukiweka kwenye begi kilikuwa ni cha babake mzazi. Kumbe babake Jesse alimzalisha Sara na kumtelekeza, na hiyo hapo ilikuwa siri yake ya kutaka mtu yote yule ajue kwamba amezaa nje ya ndoa. Ni miaka mingi imepita, na leo Jesse anakutana na Sara na kumwambia kwamba amemsamehe yote ambayo yamepita, na sababu ambayo imesababisha amsamehe ni baada ya kufanya utafiti wake wa kina kabisa na kugundua kwamba Bibi Sara hakumuua babake kwa kukusudia, ila tu ni katika harakati za kuweza kujiokoa maisha yake akajikuta ndio hivyo amechukua kisu na kumkata kichwa. Na yule binti wa Sara ambaye alikuwa anaumwa kansa kwa sasa amepona na afya yake timamu kabisa, yuko vizuri kama vile hajawahi kuumwa kansa hata mara moja, na amekuwa binti mkubwa kwa sasa. Na ile pesa ya bima ya kifo cha baba yake Jesse ambayo familia ya Jesse ilikuwa imepewa, Jesse akachukua nusu ya pesa hiyo na kuja kumkabidhi bibi Sara ili iweze kumsaidia katika matunzo ya mtoto, maana mtoto wa Sara ni damu ya baba yake pia. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa chao.